Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu nabiyyana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Sayyiduna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasimulia hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim katika Sahih. Anasema zara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama rajulan min almuslimin, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimzuru na kumtembelea ili kumkagua mmoja katika waumini. Lamma dakhala alayhi raahu waqad khafat, muda alipoingia katika chumba chake kwa ajili ya kumuona, alimuona mtu huyo amedhoofu sana. Fasara kalfarakh, udhoofu wake amekuwa kama kifaranga, yani amedhoofika sana, amekonda, maradhi yamempiga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa na wasiwasi wa jambo fulani, akamuuliza mgonjwa, hal kunta tad'u Allaha bi shay'in au tas'aluhu iyyah, hebu niambie, je, kulikuwa kuna dua yoyote unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hiyo, au kuna jambo ambalo unamuomba Mwenyezi Mungu wakati huu ambapo uko katika mtihani huu? Faqala na'am. Huyu bwana akamwambia, ndivyo ilivyo ya Rasulullah, kweli kuna dua naomba hapa, niko katika hali ya kumwomba Mwenyezi Mungu anipe jambo. Unaomba dua gani? Anasema huyu mgonjwa, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno haya, Allahumma ma kunta muaqibi bi shay'in fil akhirah fa'ajjilhu li fid dunya. Dua ninayomuomba Mwenyezi Mungu namwambia, ya Rabbi, kama kuna jambo lolote, adhabu yoyote ambayo utanitesa nayo na kuniadhibu nayo inayonistahikia huko akhira ambako naelekea, basi hiyo adhabu niletee mapema sasa hivi kabla sijafika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, subhanallah, ma tutiqu la tastati'u, ametakasika Mwenyezi Mungu jalla jalalu, utaweza wapi wewe adhabu ya Mwenyezi Mungu? Huiwezi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halla qulta rabbana atina fid dunya hasana, kwa nini usingeomba kwa maneno haya, ewe Mola tupe nasi katika dunia mema, wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, na tupe huko akhira twendako mazuri na utuepushe na adhabu ya moto.
Angesema maneno haya badala ya kusema ma kunta muaqibi bi shay'in fi dunya fil akhirah fajilhu li fi dunya, kama kuna jambo utanitesa nalo, kama kuna adhabu yoyote kesho akhira juu yangu, ya Rab, naitaka sasa hivi, ilete sasa hivi, ili huko nisiwe nayo tena, ni adhib hapa hapa. Mtume akamwambia usiseme maneno haya, kwa sababu utakavyokuwa hakuna kiumbe anayeiweza adhabu ya Allah. Hatuiwezi adhabu ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu almuntaqim, hatuiwezi. Kwa sema Mwenyezi Mungu tupe mema mazuri katika dunia na tupe mema na mazuri kesho akhira, tukinge na adhabu ya moto. Qala Anas ibn Malik, sahaba Anas ibn Malik anasema fadaa biha, huyu bwana haraka haraka akaichukua dua aliyoagizwa na Mtume akaitumia, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akamponya. Nimeona ndugu zangu leo niilete hadithi hii ili tupate kujifunza katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufunza katika uhai wake. Hadithi hii ina mafunzo mengi. Kwanza inatufundisha zile tabia na silka na utamaduni ambao tumeuzoea, kumbe ni dini vile vile kutembelea wagonjwa, tena vile vile kuwatakia dua. Lakini pia inatufundisha hadithi hii kwamba mtu asiombe adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maana huyu mtu ameteseka kwa maradhi mpaka amekondeana, mwisho akaona potelea mbali, bora kama kuteseka niteseke hapa hapa duniani. Kwa hiyo ya Rab, ma kuntu muaqibi bihi fil akhirah faajilhu li, kama kuna mateso mengine yananisubiri akhira, niletee kabisa. Mtume akamkataza maombi aina hiyo. Hadithi hii wengi miongoni mwetu tumeghafilika nayo. Ndio maana kuna watu wanaomba kufa, kuna watu wanajiapiza, kuna watu wanafanya haraka ya kuondoka ulimwenguni kwa kujitupa na kujitundika na kufanya mambo mengi ambayo hakutakiwa Muislamu ayaombe hayo au ayatake yote hayo. Muislamu hatamani jambo baya. Mtume anasema katika hadithi nyingine, la yatamanna yanna ahadukumul maut min dhurrin asaba, asitamani mmoja wenu kifo, hata kifo usikitamani kwa sababu ya madhara au dhiki iliyokusibu. Useme bora nife tena, yako wapi mauti? Usitamani kufa kwa sababu ya dhiki iliyokusibu. Fa in kana la bud, akiona kwamba imefika pahali hana budi, faliyakul, basi anaweza akasema ruhusa, unaweza ukasema Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa amitni ma kanat almamatu khairan li, ya Rab, kama kuishi kwangu kuna kheri, nijalie niishi niendelee katika uishi ulimwengu wa uhai, na kama kufa kwangu kuna kheri, basi nichukue ya Rab. Mtume ikatoa ruksa useme maneno hayo, lakini usiseme bora nife, nataka kufa, jamani, aina almaut, au useme lete ya Rabbi adhabu zako zote, mimi niko strong, niko hapa kwa ajili ya kukutumikia wewe, mimi mja wako. Usiseme maneno hayo. Ulama sira na tarikh wametarjim katika baadhi ya siyari za waliopita wema. Kuna bwana mmoja akiitwa Suhnun ibn Hamza, wanasema alikuwa zahidan maarufan abidan, mtu ambaye alikuwa akifanya ibada mfano wake hakuna. Hata wengine walibaligh katika ibada zake, wakasema pale rubbama salla fi lailatin 500 rakaa, siku nyingine anaweza akasali hata rakaa 500 za sala. Huwezi kutasawar, mubalagha wa hali ya juu inaonyesha ni kiasi gani huyu bwana alikuwa anafanya ibada. Na watu hufika katika top ya hivyo mpaka wakawa wanadharau mpaka sala za nyingine za watu wengine, wanadharau mpaka Watu wengine, kwa sababu yeye alipofika katika daraja ya ibada akaona kwamba katika imani yake na thabat na uchamungu wake na zuhudi yake, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ibtalini bima, ya Rabbi nipe mtihani unaotaka. Anasema hivi si kwa sababu ya kukufuru, lakini binadamu hufika kwa kuona ibada zake na hali yake na uchamungu wake, akajiona hakuna chochote ambacho kitatoka kwa Mungu asikipokee, yuko tayari kwa lolote. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ikhtabirni bima shit, nipe mtihani unaotaka. Ulama tarikh wanasema fabtalahu Allahu bihabsi albauli 14 yawman, Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa kuzuia mkojo usitoke kwa muda wa wiki mbili. Nipe habari, haja ndogo ambayo tunaihitajia angalau mtu kwa uchache kwa siku mara tano anakwenda haja, mchana mmoja tu. Na Mwenyezi Mungu akimuonja kwa maradhi hawezi akakaa zaidi ya dakika 10, ila ataenda haja kwa ajili ya haja ndogo. Namna inavyouma kama umeizuia kwa muda mrefu, ni masaa machache tu. Leo Mwenyezi Mungu aizuie haja hiyo muda wa wiki mbili, siku 14 mkojo hautoki. Ikawa anapapatika kama ndege aliyechinjwa, anaruka huku na kule, yasihu, anapiga ukelele kwa maumivu. Mwenyezi Mungu asikuonje wala asinionje mimi kwa mtihani huo, kwamba uende haja siku moja ujikamue ukute hakutoki kitu, kumezuia na tanki ile imejaa. Hapo ndipo utakapojua kwamba afya, uzima, thamani yake ni ipi, kwa sababu hawajui thamani ya afya isipokuwa wagonjwa. Asihatu wal afiyatu tajun ala ruusi al-asihaa la ya'lamu thamana illa al-mardha. Wanasema hii siha na afya ni taji liko juu ya vichwa vyao watu wenye nayo, hawatambui wenyewe lakini thamani yake, isipokuwa wagonjwa ndo wanaiona. Hii kofia niliyovaa mimi sioni mimi uzuri wake, lakini wewe unayenitizama ndo unaiona, na pengine kuna bwana, ukishuka kwenye mimbar nigaie, wewe ndo unajua kile kitu ambacho kiko juu ya kichwa changu. Kwa hiyo wale wagonjwa wakiwaona wenye afya, wao ndo wanajua thamani ya afya. Wale wagonjwa, angalia, alhamdulillah, jamaa anaruka ruka, anakwenda mbio, mimi hata kutembea siwezi. Anaijua thamani katika kichwa chako wewe, lakini wewe mwenyewe uliyepewa wala hujui wala hutambui. Ndo wazungu wasema you don't know what you have till you lose it, hujui ulicho nacho mpaka ukikose, thamani yake ndo utaijua. Kwa hiyo sisi tuliokuwa wazima, wale wagonjwa wakitutizama wanajua thamani ya siha, lakini wazima wenyewe hatuioni thamani ya siha na afya. Basi anasema ya Rabbi btalini ikhtabirni, nionje bima tasha, kwa unachotaka. Mkojo kazuia wiki mbili, kapapatika mpaka mwisho akasikika anasema ya Rabbi tubtu ilaika, ya Rabbi tubtu, basi ya Rabbi nimetubu, sitoomba tena, unipe mitihani. Siku ya 14 ndio mikojo ikatoka. Aliona kafara yake, astaghfiru kwa Allah mara nyingi sana, atembee na mifuko ya zawadi za watoto katika zile darsa ndogo ndogo za watoto mitaani pale, kama mfano wa pipi leo, anazunguka kila pahali, anaambia watoto wadogo, istaghfiru li ammikumul kadhab, muombeni msamaha baba yenu muongo. Yani yeye aliposema kwamba nipe mtihani wowote, alijizatiti akaona atauweza.
Kumbe muongo. Muombeeni msamaha ami yenu muongo. Hakuweza kabisa adhabu ya Allah. Usitamani Allah akuonje, usitamani, mwache mwenyewe akuonje, ni sunna yake, ni mwendo wake. Lakini usiseme nionje, nipe, leti adhabu. Mu'min sio katika tabia zake. Ndio maana Mtume anamkataza huyu. Unaomba nini wewe? Usema nilikuwa nikisema ma kunta muaqibi muadhibi bi shay'in fil akhirah faajilhu li, dua yangu isema la, no, siombe dua, huwezi, huwezi. Ndio maana tunapata katika mafunzo ya Mtume kila siku asubuhi na jioni alikuwa akisema maneno haya, na wewe yaseme ulimfuate Mtume. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini, fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Haya ni maneno ya Mtume ndugu zangu, tena ni katika uradi wa kila siku. Ewe Mola, as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah, na kuomba afia. Afia ndugu zangu sio uzima tu, sio afya tu. Afya pana pana, sio kwamba huumwi tu ukasema niko na afya. Hapana, hata ile mitihani ya dunia ikikuepuka, hiyo ni afya. Watoto wako wakiwa mutii kwa baba, hiyo ni afya. Mama akiwa ni mtii kwa mumewe, hiyo ni afya. Kinyume chake, watoto wakorofi, walevi ni wao, wavuta bangi ni wao, mama adhabu yake ni kubwa, sio mutii ni nashiza. Hizo zote ni kinyume cha afya. Afya ni neno pana, lipeleke katika kheri ambazo unazijua wewe, ni neno pana kabisa. Ndio maana Mtume alipojiwa na ami yake Al-Abbas, na tukimzungumza Al-Ammu Al-Abbasi wa Mtume, ulama wanasema kana yunziluhu manzilata alwalid, Mtume alikuwa akimweka katika daraja ya baba. Ami ni baba. Sasa utambue kwamba maneno yoyote Mtume anayomwambia Abbas ni mfano wa mtoto kumwambia babake. Mambo yoyote anayomtakia Mtume kumtakia Abbas, eka nafasi kwamba mtoto anamtakia baba yake. Sasa huyu mtoto, huyu baba, huyu Abbas, kwa sababu Abbas ibn Abdul Muttalib na yule Abdullah ibn Abdul Muttalib ni ndugu wa babake Mtume. Alikuja akamwambia Rasulullah, allimni bishaiin as'alu Allah ta'ala bihi, ya Rasulullah, nifundishe dua ambayo nitamuomba Mungu nayo, nifundishe jambo iwe ndo uradi wangu. Unaona, baba anamtaka mwana dua. Kama ni wewe baba anakutaka dua, utatafuta ile dua nzito kubwa, mbe babangu nakupa zawadi. Ndicho alichokifanya Mtume kwa baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib alipomwambia allimni shay'an ad'u Allah as'alu Allah bihi, nifundishe dua. Mtume alimwambiaje? Salillaha al-afia. Bas, salillaha al-afia, muombe Mwenyezi Mungu afya. Short and clear, kalima mujaza, lakini adhimat almarma walmaghza, neno. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume. Nakupa neno moja, imekusanya kila kitu. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman, subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Maneno mawili matatu tu, lakini anakuambia yanaijaza dunia na akhira, yanapendeza kwa Allah, ni mepesi katika ulimi. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Maneno yake ni mafupi, lakini yana maana. Anamwambia ami yangu, unataka dua ya kumwomba Allah, salillah alafia, muombe Allah akupe afya. Abbas anasema famakastu ayaman, nikakaa muda mrefu. Thumma ataituhu, kisha nikamjia tena mara ya pili.
Faqultu lahu ya Rasul Allah allimni bishai'in as'alu Allah bihi, nikamwambia tena ya Rasulullah, nifundishe dua nimwombe nayo Allah. Tizama, alishapewa kule dua, lakini unajua mtu mara nyingine huwaza labda siku ile alikuwa na shughuli nyingi, hakuweza kulipa lile lenyewe container, siku ile labda alikuwa ametingwa sana na mambo. Sasa leo anamfuata, naambia Rasulullah, nifundishe dua, wakati siku ile ilishafundishwa, nimuombe nayo Allah. Ili tumekwambia ya amma, ewe ami yangu, ya Abbas amu Rasulillah, ewe Abbas ambaye ni ami wa Mtume, salillaha alafiyata fi dunya wal akhirah. Karudi yale yale, muombe Mungu akupe afia duniani na akhira. Hapa duniani ukipewa afya utakuwa mzuri wa kiwiliwili, mzuri wa dini, mzuri wa maisha. Hata watu wakikuona huna, usiseme kwamba huna, unacho. A'taka haramaka haramaka fa a'tak. Mara nyingine Allah anakunyima, kumbe ndo anakupa kule kukunyima kwake, na wakati mwingine anakupa, lakini kumbe ndo anakunyima kule kupewa kwako, wewe umenyimwa. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akramani. Ndio mmoja katika washairi anasema qad yan'amu llahu qad yun'imu Allah bilbalwa wa in 'azumat wa yabtali llah ba'd an-nasi bin-ni'ami. Mwenyezi Mungu wakati mwingine hukupa neema lakini kupitia mabalaa, na wakati mwingine hukupa balaa lakini kupitia neema. Siku nyingine unaweza ukaona neema, kumbe ndio umepewa balaa. Siku nyingine ukaona balaa, kumbe ndio umepewa neema. Huwezi jua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa kwa njia zake. Sasa hadithi hii ndugu zangu, mafunzo ni makubwa na mengi. Abbasi anaomba al-afia wal afwa wal afia. Hilo ndo neno kubwa. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq pia anasimulia, rafiki wa mtume huyu, katika hadithi ambayo imesimulia Imamu Tirmidhi, anasema Abu Bakr as-Siddiq, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, sallallahu al-afiyata fawallahi lam yu'ta ahadun ba'da al-yaqini khairan min al-afiya. Muombeni Allah awape afya. Hajapewapo mtu baada ya imani na yaqini kupewa kitu kingine kikubwa kuliko afya. Nenda siku moja hospitali, kawaone watu hawana macho, wamenyimwa afya. Waone waliolala vitandani wanalishwa kupitia tundu za pua zao, wamekosa afya. Waangalie watu waliolala katika vitanda, miguu hawana, figo zimeungua, mili imeungua. Alhamdulillah, wewe ni muafa. Unataka nini kutoka kwa Allah zaidi ya afya aliyokupa? Na wale waliokuwa katika matatizo, msione kwamba Mungu anawaonea. Zisikilize hizi hadithi, nitakupa hadithi mbili tatu kabla ya kushuka katika hii mimbar, kwamba hatuombi balaa, lakini zikija balaa si maonevu, ni kafara, ni kifutio cha madhambi. Wamepokea maimamu wawili, Imam Bukhari wa Muslim, katika sahihi zao, anasema ma yusibu lmumina min nasabin wala wasabin wala hazanin wala saqamin wala ham yahummuhu illa kaffara Allahu bihi sayiatihi. Hadith sahih. La yusibu lmumina, haimsibu mu'min. Mimi na wewe ni mu'min au si mu'min? Ni mu'min insha Allah. Kwa anasema litakalo tusibu lolote min wasab, katika maafa au nasab au tabu au hasan au huzuni. Huzuni maana yake nini? Huzuni ni kuhuzunika na kuwaza na kufikiria jambo lililopita. Lau ningelilipata ingekuwa moja mbili tatu, lakini nimelikosa. Mtu akawa yatahassaru bima fat, anaungulika na kuwazawaza kwa lile ambalo alilikosa limeshapita. Ndio maana ya huzuni.
Sasa Mtume anasema halikusibu wewe Muislamu katika wasab, maafa yoyote, waja, dhiki yoyote, taabu yoyote. Ikikupata taabu yoyote na dhiki yoyote na maafya yoyote, ujue kwamba Allah kakuletea ili akufutie dhambi. Nasab, taabu yoyote, saqam, maradhi yoyote, wala ham, hata hamu. Ikiwa huzni ni kuwaza kwa lililopita, hamu ni kuwaza kwa linalokuja. Ukimwona mtu kakamata hivi mikono yake anawaza, sijui mwisho wa mwezi huu nitapata, yale mambo yale yanaitwa humumu. Kuna mambo anayosubiri yale nayo yanauma, hususan ikiwa mtu amekuahidi akakuahidi na wewe mwenyewe unapiga macalculation yako na mahesabu yako na mambo ya humumu. Basi hata hayo pia Mtume anakuambia yakikusibu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuletea hayo ili akufutie madhambi. Hadithi hii kaisimulia Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Ma yusibu almu'mina min wasabin wala nasabin wala ta'abin wala saqamin wala hazanin wala ham yahumuhu almu'min illa kanat kafaratu. Hiyo ni kafara yako, ni kifutio cha madhambi. Kwa hiyo yeyote aliyekuwa amelala sasa hivi kitandani ana maradhi, iwapo atasubiri na kuvumilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni kafara. Hadithi nyingine kama hiyo kaisimulia Imam Muslim katika sahihi yake, anasema hivi: ma min muslimin yusibuhu adha, hakuna muislamu yoyote anayepata udhia, min maradhin, udhia wa maradhi labda, nayo haya ndo makubwa, min maradhin fama siwa, maradhi na lengine lolote la udhia linalomsibu muislamu. Hakuna muislamu yoyote anayepatikana na udhia wowote wa maradhi na kisichokuwa cha maradhi. Anasemaje Mtume? Illa hatta Allahu bihi sayiatihi kama tahuttu shajaratu waraqaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu huyakukuta na kuyafuta madhambi ya mtu huyo kama vile unavyopukuta mti majani yake chini ukayakuta yameenea, ndivyo dhambi zako zinavodondoka unapopata nini? Maradhi, ukatawaka, ukarudi kwa Allah kwa subra. Balaa zinakuja, lakini usiziombe, lakini zikija ni kafara, zikija ni kafara. Balaa haziji tu kwamba ni maonjo kutoka kwa Allah kwa wayatendayo wanadamu. Inawezekana kwa upande mwingine yakawa hayo, lakini sisi waumini yakitusibu hayo, usiseme ya Rabbi, pamoja na huu khamsu salawati wangu unanipa maradhi haya, pamoja na kuwa Muislamu mzuri. Kuna watu huko wanaabudu masanamu lakini wako healthy, unawaacha wale, unaniondoa mimi. La, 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 la. Wote ni waja wake Allah. Hadithi ya tatu amesimulia Imamu Tirmidhi, anasema la yazalu almu'minu la yazalu albala'u bilmu'mini wa bilmu'mina, haitoacha balaa, maonjo, mitihani kwa Muislamu wa kike na wa kiume, haitokuacha. Na kama ikiendelea kuwa nawe balaa hiyo, fi malika wa nafsika wa waladika, maonjo hayo yatakuwa katika nafsi yako, watoto wako, mali yako. Maonjo hayo, watoto mtihani. Mpaka mmoja aseme subhanallah, Mungu ndo amenipa, ni vijana ni vijini hivi, mbona vinataka kunitoa roho? Maonjo hayo. Mke vile vile, ukimwambia hili nakwambia hili, ukimwambia kushoto nasema kulia, ni balaa. Mmoja alikuwa na mke aina hiyo, kenda kama hadithia rafiki yake, akamwambia mpe talaka, mwache tu, talika. Akamwambiaje? Akhsha an utalliqaha fayubtala biha ghairi, Fatudhia, naweza kumwacha lakini naogopa nikimwacha huu mtihani utakwenda kumkuta ndugu yangu Muislamu atakaye kumuoa mwanamke. Wa maadha Allahi an akuna sababan fi adha ibadillah, na najikinga kwa Allah nisije nikawa mimi ndio sababu ya kuwaudhi waja wa Mwenyezi Mungu. Acha nitasubiri hivi hivi, yani udhi mimi tu, asiende kwa wengine. Maana wanawake ingekuwa wanaazimwa, watu wangejua kwamba watu wengine wanaumia kweli kweli, lakini wanavumilia. Lakini kwa bahati hakuna kuazimana wake. Aliniambia maneno haya mmoja, sisahau, nilipokwenda kutatua mgogoro na matatizo na mke wake, akanambia, Sheikh, wallahi ingekuwa mke anaazimwa, ningekuazima wangu wiki moja ukakae naye ukaona namna ninavyopata shida. Basi neno hili lilinitosha kuona upeo wa dhiki mtu anazozipata nyumbani kwake. Bahati nzuri hakuna kuazimana wake. Anasema ningekuazima si kwa lengo lolote, ukaone shida na ule moto mnaoishi nao hapa. Ndio mmoja alisema ala ruusi nisa jannatun wa nar, juu ya vichwa vya wanawake kuna pepo na kuna moto. Wanawake wana pepo na moto duniani hapa, yani kwa maana ya kwamba zile dhiki ndio moto wao na zile raha wakitaka kukupa ndio pepo ya dunia. Qaddimat ilaika qabla al-akhirah. Basi anasema simwachi huyu, isije mimi nikawa sababu ya kuwakera waja wa Allah, kwa sababu akitoka kwangu atakwenda kwa mwenzangu, ataolewa kule, pengine yule asiwe kama mimi katika uvumilivu, basi atabakia hapa hapa. Sasa Mtume anasema ma min mu'minin la yazalu albala'u bimu'minin wala mu'mina la yazalu albala'u bilmu'mini walmu'minati fi mali wa waladi wa ahli, watoto wake, mali yake, nafsi yake, na akasubiri mtu huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema isipokuwa mtu huyu Mwenyezi Mungu kaffara Allahu bihi min sayyiatihi, humfutia kwa hayo aliyompa madhambi yake na makosa yake. Kwa hivi vitu vinatukuta ili Mwenyezi Mungu apate kutufutia makosa yetu. Hadithi hii ni ya tatu. Hadithi ya mwisho ambayo tuichukue nayo ni sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hii hadithi, idha arada Allahu biabdihi khairan, Mwenyezi Mungu akitaka kwa mja wake kheri, akimpendelea mja wake kheri, ajjala lahu aluqubata fi dunya, humletea mapema yale mateso katika dunia. Wa idha arada Allahu biabdihi shar, na akitaka Mwenyezi Mungu kwa mja wake shari, amsaka anhu bidhambihi hatta yuwafa yauma alqiyama, humwachia mtu kwa makosa yake na madhambi yake tu, akaona anapururiwa tu, ili akamlipe kwa ukamilifu kesho akhira kwa makosa yake. Kwa hiyo kuteswa katika hii dunia na kupewa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala, au kupewa mitihani bil ahra, tambua kwamba ndani yake kuna thawabu, lakini sio kuomba, sio kusema nitese ya Rab, nipe ya Rab, niko tayari. Hapana, Muislamu yasalu Allah al-afia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il lagwi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum sadatina alkiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal-afiya wal-mu'afata ad-da'imata fi dinina wa dunyana wa ahlina wa amwalina wa awladina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassil khalasana wa fukka asrana wa ballighna ma yurdika a'malana wakhtim lana bil baqiyati as-salihati a'marana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.